Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tukiendelea na kipindi chetu cha tumjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mada tunayoizungumzia, je, kumjua, umuhimu wa kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, umuhimu wa kujua sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tumezungumzia dalili ya kwanza ya kuonesha Mwenyezi Mungu kutuambia jueni kwamba kwenu nyinyi kuna mtume. Huyu mtume tunaambiwa tuko naye. Yuwapi mtume? Tuko na sifa zake, tuko na tabia zake, tuko na maelezo yake, tuko na tarehe yake, tuko na matendo yake, tuko na maneno yake. Je, twayajua haya? Je, tumeyasoma haya? Kidogo hapa nitasimama nikuelezee kitu tuone kwamba sisi Waislamu tuna upungufu sana katika kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna maprofesa watatu walikuwa wakisomesha katika university za Amerika. Hawa wote watatu walisilimu. Walipoulizwa sababu, kila mmoja alielezea sababu ambayo kwamba Waislamu wengi pengine hatujakaa tukaifikiria sababu kama hizi. Na utakuta sababu kama hizi wamezipata kwa kutaka kumsoma ili kupata kasoro gani iko kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadaye zikafanya wakaenda wakagundua mambo, ikabidi wampende. Mpaka walipoulizwa wakaeka heading hubban lilnabii, ni kwa ajili ya mapenzi kumpenda huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza anazungumzia, mimi nimetazama wanaopendwa wengi sana, wanaopendwa sawa, ikiwa anapendwa ni mchezaji mpira, anapendwa na wasapota wake, au ni mwimbaji, au ni muigizaji, ni actor, ni actress, au ni mwanasiasa, au ni mwendeshaji magari, ni mwanariadha, au ni mwalimu, ni msomeshaji, au kwenye nyanja zozote, yoyote yule ambaye kwamba amependwa kwa jambo lolote, baada ya kufa hakuna tena kuendelea. Wengine si baada ya kufa, baada ya kujiuzulu tu. Kuna watu kwanza hawapendwi wao, hupendwa kile alonacho. Ni rais atapendwa kwamba yuko kwenye cheo cha riasa, cha upresident, kwamba sasa ni rais, kila mmoja anaonyesha mimi nakupenda, mimi nakupenda. Anapokosa siku ile khalas amemaliza, hakuna tena anamuuliza, hakuna tena anayemwalika, hakuna. Ni governor ni hivyo hivyo, ni MP, ni senator, sijui ni nani. Ametazama yeye kwamba yoyote aliyopendwa hapa duniani baada ya kujiuzulu na ile talanta aliyokuwa nayo au ile career aliyokuwa nayo, khalas hana tena wafuasi, kwisha, hana mafollowers. Lakini nikaangalia huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekufa sasa ni mwaka 1400, 14th century, na kila mwaka watu wanaenda na pesa zao kumtembelea Madina zaidi ya 20 million per year. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 20 million per year, watu tena wanatoa pesa zao kwenda kumtembelea mtu, kwenda kumzuru mtu ameshafariki. Nikasema haiwezekani ila huyu ni kiongozi wa kisawasawa. Mvipi aliweza kufikia mpaka akasilimu? Kwa kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakumsoma kwa mapenzi, alimsoma kwa kutaka kuja kuonesha kwamba huyu hafai kufuatwa, lakini Mwenyezi Mungu akataka kumuongoza, akaja akafikia kwenye pointi, haiwezekani. Why? Mimi nimewasoma wengi katika walokuwa na mafollowers, walokuwa na wafuasi, walokuwa, lakini after muda fulani khalas, hakuna tena. Wewe nitajia wachezaji mpira tu, nani sasa hivi ukasikia yeye ni followers wa wachezaji labda kabla ya Pele, hakuna hata wajuao kina nani kina nani kina nani, waimbaji sijui waigizaji sijui nani, hakuna tena wenye mafollowers.
Lakini angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kula uchapo watu waongezeka 20 million per year, watu wanakwenda kwa pesa zao kwenda kumzuru Madina. Sasa angalia huyu profesa ni kwa kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa pili akasema, niliangalia namna gani huyu bwana alikuwa ana kitu kinaitwa thabat, kustik, hababaishwi. Kivipi? Asema wakati ameanza kulingania, Makureshi walikwenda kwa ami yake Abu Talib, babake Sayyidina Ali bin Abi Talib, akamwambia, bwana, hebu mwambie Muhammad aachane na haya mambo ya hii dini ya Uislamu. Ikiwa ataka pesa tutamjalia yeye ndo tajiri wetu, ikiwa ataka ufalume tutampa ufalume, ikiwa ataka mke tutamwozesha binti mzuri zaidi na bora zaidi katika makabila yote, ikiwa ataka sijui kitu kadhaa tutampa, ikiwa ataka ufalume tutamjalia yeye ndo kiongozi wa makabila yote. Lakini angalia mtu namna gani alivyokuwa na msimamo, akamwambia ammi yake, wallahi ya am law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr lan atrukahu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna. Lau wakanipa mwezi jua wakaniwekea upande wa kulia, na hii ilikuwa ni kinaya, hata sisi Waswahili ukwambia yule hata ukamwangushia mwezi na jua hakufuati. Manake hakuna kitu ambacho kwamba mwanadamu hata akawa na utajiri gani hawezi kumteremshia mtu jua na mwezi. Lakini lao tukakadiria thamani iliyokuwa na jua, thamani iliyokuwa na mwezi, huyu mtu ukampa hawezi pia kukufuata. Vipi thabat, kuwa na msimamo. Leo si tuwaona viongozi waangalia mahala penye maslahi, mara uko huku, mara uko huku, mara leo ni hivi. Msimamo huu, msimamo alokuwa nao ndio ulionifanya mimi nikaona huyu si mtu wa kuchezewa. Wewe uwekewe on the table vitu vote ambavyo kwamba vitu vile haviwezi kukusanyika kwa mtu mmoja. Wewe ndio kiongozi, wewe ndio tajiri zaidi, wewe ndio mwenye famili bora zaidi, wewe ndio mwenye nini na nini na nini na nini. La, haiwezekani vitu kama hivi kupambana kwa mtu mmoja, lakini wewe tutakupa. Lakini mimi nina msimamo, nitaendelea na msimamo wangu. Huyu hakumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuja kumtangaza, lakini alikuja akagundua, akaona kwamba huyu ni mtu afaa kufuatwa, afaa kuaminiwa, afaa kukubaliwa. Lakini masikitiko, sisi Waislamu twamsoma siku zote, mbona hatujasikiliza pointi ya tatu? Profesa watatu akasema aqluhu, mimi imenishangaza ni akili yake. Nimeona huyu mtu akili yake si ya kawaida. Kwa nini? Kwa miaka 23, miaka 23 mtu hana kompyuta, mtu hana simu, hana kitu cha kusema kwamba hii ni hifadhie, nitainstall hapa, hii nitaisave hapa, hii nitaiweka hapa. Kwa miaka 23 kuna Qur'ani yamteremkia yeye, kuna hadithi zake yeye mwenyewe kama hadithi, kuna na hadithi al-Qudsi, vitu vitatu, na hakuweza kumiksi hata siku moja. Akasema hii nilisahau pale niliwaambia kitu gani, hii iko kwenye hii si Qur'ani, hii ni Qur'ani alikizungumza kama Qur'ani, na hakuna hata siku moja akasema jamani, ni siku ile niliwaambia ni Qur'ani, sivyo, nilikosea, usawa ni kadhaa kadhaa kadhaa. Within 23 years, miaka 23, nani awezao kwa mwaka mmoja? Binadamu yoyote mpe challenge, atoe speech kama mimi hivi ninavyozungumza, baadaye nirudi niyazungumze haya haya, siwezi, lazima nitaingiza mingine. Haya haya mimi siwezi. Vipi kwa miaka 23 una vitu tofauti wavizungumza na vote wavizungumza vote munsab za mimimina katika kuweka law, sharia zote zalenga katika kuelezea law, lakini Hakuna confusion yoyote ya kusema hii si hadithi, hii ni Qur'ani, hii nilisema ni hadithi al-Qudsi, si hadithi al-Qudsi, ni hadithi ya kawaida. Hii nilisema ni hadithi, si hadithi ya kawaida, ni hadithi al-Qudsi. Haikutokea kwake yeye. Nikaona huyu ni mtu Mwenyezi Mungu amempa akili si ya kawaida. Akili alionayo lazima Mwenyezi Mungu ana kitu amemwongezea, nao ni wahi. Na hapa ndio utaona saa ingine wale maadui za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huja akakwambia Mtume alikuwa genius. La, Mtume hakuwa genius. Mtume alikuwa ni mtume. Kule kuwa ni mtume si kawaida kama mimi. Wajua ukisema mtume alikuwa ni genius, umemtoa kwamba mtume alikuwa si mtume, ni ile alikuwa na akili kali. Ha? Alikuwa yeye yuwapelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo madamu yeye yuwapelekeshwa mpelekesho special na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akataka yeye awe mambo yake ni tofauti, different kabisa baina yake yeye na baina ya matendo yetu sisi. Kwa hiyo hawa maprofesa watatu wote walisilimu kwa kupitia kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, ambaye si Muislamu aliweza kusilimu, aliweza, na wako wengi, ningekuelezea viswa vingi sana, lakini tutosheke na hawa watatu kwa kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo je, mimi na wewe ambao tunamwamini, kwa sababu huyo hawa walimsoma kwa kutaka kumkejeli, mimi na wewe tutamsoma kwa kutaka kuongezea mapenzi. Kwa hiyo pale tunaposema kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima kwa kupitia aya ya kwanza, wa'lamu anna fikum rasulullah. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni yeye peke yake, hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni yeye. Yatakikana tuwe ile elimu yetu kumjua yeye Mwenyezi Mungu ni ilmu ya yaqin, ijmali wa tafsili. Tumjue vipi Mwenyezi Mungu? Manake kama nkusema tu la ilaha illa hu ni kazi rahisi, lakini ni nini maana ya kumjua? Alalimu yaarifu alhaqiqa wa yaarifu alburhana alayhi, yule mjuzi atataka kujua uhakika, hakika ya Mungu ni kitu gani, dalili ya kuwa yeye Mungu ni dalili gani, ili tuweze kuregesha zile shubuhati. Shubuhati ni yale maelezo yanayoelezwa ya kuvunja lile unalolijua wewe. Wewe waamini kitu fulani, kuna watu wanakuja kutaka kuvunjia kwamba hicho unachokikijua sicho, si hivyo. Nyinyi mnasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, mbona kuna hichi, mbona kuna hivi, mbona kuna hivi, mbona kuna hivi? Nyinyi mwasema kwamba kuna Mwenyezi Mungu, mimi siamini kamwe kama kuna Mwenyezi Mungu. Kwa nini huamini kwa Mwenyezi Mungu? No, mambo yanajiendea yao wenyewe. Uweze kiwa wewe umemsoma Mwenyezi Mungu, utaweza kumpa dalili na ushuhuda wa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko na yeye ndiye anayepekesha kila kitu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kadhalika wa'lamu anna fikum rasulullah. Elimu unapoambiwa jua, ina maana umeshaambiwa tafuta. Huwezi kusema mimi ambiwa bwana jua hii TV na mambo mingi, ukasema mimi nimeambiwa tu hii TV na mambo mingi. Usitake kuyajua haya mambo yaliyoko, tutakwambia haikuwa na faida kuambiwa jua. Sasa sisi tumeambiwa mjueni, jueni mlikuona mtume. Sasa tumjue vipi? Tutafute kumjua sasa huyo mtume. Kumjua mtume, huyu mtume ni nani? Alikuja vipi? Alikulia vipi? Alitumilizwa vipi? Na yeye alikuja kujielezea vipi? Alikuwa na tabia gani? Alikuwa na matendo gani? Alikuwa na maelezo gani? Yani tuje tuangalie kwa dalili, tutunde, tuingie ndani na ili tuweze yule atakayekuja kutuambia bwana nyinyi mtume si, wala si wa kweli, tuweze kumwambia kwa dalili 1, 2, 3, 4 kadhaa, dalili kadhaa hizi za kuonesha kwamba huyu mtume ilikuwa ni mtume wa kweli. Na utakuta kuna shubha nyingi zaidi ya maalfu na maalfu zatiwa kutoka na maadui ya Kiislamu juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa mfano, mwambie nyi mtume wenu mwadaini mtume ulikuwa ni mtu mizwajun, penda kuoa tu, penda wanawake sana. Je, wewe waweza mathalan mtu tukuulize, bwana mtume wenu alikuwa na mke? Mtume ana wake 9 bwana, alioa 11, akifa mbakisha 9. Kumbe mtume wenu ilikuwa ni mtu apenda sana shahwani, mtu apenda mambo ya wanawake wanawake sana. Je, unao dalili ya kuweza kuirudisha shubha kama hini? Kumuelezea kwamba la, alikuwa hana tabia kama hini, sivyo hivyo ufikiriavyo wewe. Kwa dalili gani? Insha Allah Taala, usiwe mbali na TV yako ili tuje kukupa mifano na namna gani ya kuweza kuyarudisha kwa kupitia kumsoma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.